Akizungumza kwenye kikao cha viongozi wa taasisi za serikali katika ukumbi wa maktaba Chake Chake, Dr. Khalid amesema wako baadhi ya walipa kodi hujenga urafiki na wasimamizi wa kodi ili kupata mwanya wa kutolipa kodi kwa mujibu wa sheria za kodi. Aidha, amesema ni jambo la kushangaza kusikia ofisi ya serikali imeshindwa kukusanya mapato kwa kipindi cha mwaka mzima, huku ikiwa imepangiwa kukusanya kiwango cha fedha anachopaswa kuwasilisha serikalini.
Kwa zaidi ya asilimia 80 tuna uwezo. Kwa hiyo bado hapa tulipo kuna nafasi kubwa zaidi ya kusogea mbele. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, lengo la kukusanya mapato kwa Zanzibar ni shilingi bilioni 800 kwa mwaka. Kipiga hesabu za haraka haraka, bilioni 800 ni kiasi ukusanye shilingi wastani wa shilingi bilioni 70.
Naye mhasibu mkuu wa serikali Mwanahija Almasi amewataka wakuu hao wa taasisi za serikali kufuata mabadiliko ya ukusanyaji wa mapato na kuwa mstari wa mbele kusimamia matumizi ya fedha zinazokusanywa.
Katika hizo kasoro ambazo zimeonekana nyingi ziko katika mapato yasiyo ya kodi, na hayo mapato yasiyo ya kodi wasimamizi ndio sie. Ili tuweze kupata hizo OCE, basi hayo mapato yakusanywe, ili yakishakusanywa ndio tugawane kwenye hayo matumizi mengine ya OCE pamoja na matumizi ya kazi za maendeleo.
Akitoa neno la shukurani, afisa mdhamini Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Juma Bakari Alawi ameahidi kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi ili kufanikisha azma ya serikali katika shughuli za maendeleo.
Na kwa hili lilokuja nalo wewe Mheshimiwa Waziri, tunakubali kubadilika kulingana na mazingira yalivyo. Lakini la pili ni swala la usimamizi umezungumza hapo, ama mapato au matumizi. Na bahati nzuri limegandana na masuala ya wahasibu na kadhalika. Sasa hili katika kusimamia kama viongozi wa taasisi hizi, sisi tukuahidi kwamba tunalisimamia kwa maslahi ya nchi yetu. Na la mwisho pengine katika shukrani zangu ni kwamba sisi yote haya tunaangalia value for money.
Juma Musa, ZBC, Pemba.